Kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amewataka walimu nchini kuwashinikiza viongozi wao wa vyama vya walimu KUPPET na KNUT kujiondoa mara moja katika mpango wa afya ya jamii SHA, akidai unaelekea kusambaratika. Akizungumza katika ibada ya Jumapili eneo la Marangwa, kaunti ya Murang'a, Gachagua amemkosoa waziri wa afya Aden Duale akimtaka aache kumhusisha rais mstaafu Uhuru Kenyatta na matatizo ya nchi.
Kinara wa DCP Rigathi Gachagua ameendelea kuwa pilipili inayowasha kwa mara nyingine tena hii leo akikemea na kuipiga vita mamlaka ya afya ya jamii SHA. Gachagua anadai kuwa mamlaka ya afya ya jamii inaelekea kusambaratika na hivyo basi kuwataka walimu harakishe kujiondoa katika mpango huo.
Tell us, and I asked you, a company that you own receives 600 million shillings every month in Dubai when payments for SHA have not been made. Today, as we speak, SHA has liabilities up to 98 billion. And as I said, SHA will collapse in the next 5 months. In fact, SHA was in ICU last year. It left ICU. Today is a walking zombie.
Siku moja baada ya waziri wa afya Aden Duale kumtaja rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama chanzo cha changamoto nchini, Gachagua amejitokeza waziwazi na kuonya kutohusishwa kwa kiongozi huyo wa zamani na matatizo yanayoikumba taifa.
I saw Aden Duale yesterday making a lot of noise, castigating retired President Uhuru Kenyatta and saying that President Uhuru Kenyatta humiliated William Ruto as deputy president. He made life difficult for him, and that Uhuru Kenyatta is the problem of Kenya. Aden Duale, let me tell you, don't talk about humiliation and persecution of a deputy president. President Uhuru Kenyatta never paid members of parliament to impeach William Ruto as deputy president.
Gachagua aidha ameendelea kuishtumu serikali kwa kukosa kudhibiti wahalifu nchini, akiwataja waziri wa usalama wa mambo ya ndani Kipchumba Murkomen, katibu mkuu Raymond Omollo pamoja na Rais Ruto kuwa wachochezi wa matukio ya vurugu nchini, akimtaka Ruto kuachilia shilingi bilioni 12 alizoahidi waathiriwa maandamano ya Gen Z.
Senator Nyutu has said 3 young people were killed here in Murang'a during the Gen Z protest. Others were abducted. You said that they will be compensated, and you have put aside 2 billion shillings for that. That was a scam to steal from the people of Kenya. You formed a committee under Professor Makau Mutua, one of your latest sycophants, and you wanted to steal this money.
Kauli hizo zimeendelea kuchochea mjadala wa kisiasa nchini, huku wito ukiongezeka kwa serikali kujibu tuhuma na kutekeleza ahadi kwa wananchi. Edward Nyamu, Runinga ya KU.